Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wetu wa Lifeword Tanzania, na kukaribisha kwenye mfululizo wa masomo yetu kama kawaida yetu. Leo tunakuletea somo tena zuri kabisa. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa masomo ya uongozi pamoja na fedha. Lakini siku ya leo nataka tujifunze habari ya changamoto za uongozi. Kila jambo lina changamoto zake, na usipozikabili hizo changamoto unapata shida. Lakini nikuombe usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili masomo tunapoweka unayapata, na usisahau kulike. Mungu akubariki sana na aendelee kukutimizia unachokihitaji. Kwa hiyo tuna changamoto za uongozi au changamoto za kiongozi. Hitaji kubwa la kanisa ni kupata viongozi bora wa kiroho watakaoweza kukabiliana na changamoto zilizopo nyakati hizi za mwisho katika kumwakilisha Kristo. Je, wewe ni miongoni mwao? Ukisoma Timotheo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 17 inasema kwamba anayetamani kazi ya uaskofu anatamani kazi njema, zikaorozeshwa sifa za askofu. Na hizo ndizo changamoto kwa kiongozi, kwamba unapozikosa unakuwa kwenye hatari zaidi. Tujitahidi viongozi kuwa katika hii Timotheo ya kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7, ili kwamba Mungu wetu akasimame pamoja nasi, tuweze kufundisha familia zetu, tujue kufundisha. Kanisani kwako sio mahali pa kelele tu. Watu wanahitaji kufundishwa, watu wanahitaji kuelewa, watu wanahitaji kuelewa Biblia vizuri. Kuna mtu anaokoka na miaka 20, 30, lakini bado mchanga katika neno la Mungu. Tunahitaji kufundisha, tunahitaji watu watuelewe, tunahitaji watu wafahamu Biblia. Kwa hiyo changamoto zilizopo ni sawasawa na hizo. Lakini swali, je, utafanya nini wewe binafsi ili kuboresha uongozi wako? Ni lazima ujirekebishe, urudi kwenye hiyo Timotheo, unakuwa mtu mzuri usiyependa fedha. Fedha sio mbaya, huwa nikifika kwenye somo la fedha nitafundisha. Fedha sio mbaya, lakini ni namna ambavyo unaitumia au namna ambavyo inakuendesha. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kwa kiongozi. Lakini changamoto nyingine za kiongozi, kiwango duni cha elimu. Na hiki wachungaji wengi na viongozi wa makanisa wanazishindwa kwa sababu wanashindwa kupata ufahamu sahihi wa neno la Mungu na mambo mengine ambayo imeandikwa Mithali 3 mstari wa 13 na Mithali 4 mstari wa 13. Kwa hiyo ni vizuri ukajitahidi sana kuishi katika sifa za kiongozi kwenye Timotheo. Labda nikusomee Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake atalitunzaje kanisa la Mungu? Hilo ndio swali. Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna. Asije mtu aliyeokoka karibu au aliyeongoka karibu, unaweza ukampa nafasi ya kuwa kiongozi akajivuna, akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Hapa kuna shida sana. Kuna baadhi ya viongozi, ni jambo la kuhuzunisha, anakuambia msiniangalie mimi na matendo yangu, na mimi ni mwanadamu. Lakini Biblia inasema kwa sababu mfano mkubwa wetu ni Yesu. Alipokuwa akikua, akiongezeka kimo, alikuwa anampendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo tujitahidi kuishi vizuri pia na jamii, kwa sababu sisi ni viongozi.
Ili kwamba tuweze kuendana sawasawa na maneno ya Mungu. Hii habari ya kusema kwamba msiniangalie mimi, jiangalieni nyinyi wenyewe, basi acha kuwa kiongozi, kwa sababu kazi ya Wakristo au kazi ya waumini au kazi ya watu ni kumwangalia kiongozi wao anafanya nini. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanaiga mpaka anavyoongea kiongozi, wanaiga anavyovaa kiongozi, wanaiga ndoa ya kiongozi, wanaiga anavyocheka kiongozi, wanaiga anavyohubiri. Sasa mambo mengine ukisema kwamba wasikufate, wamuige nani? Ni vizuri Wakristo wakamuiga kiongozi wao katika yale mazuri. Kwa hiyo usipoangalia maisha yako, maisha yasiyo na ushuhuda mzuri. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine kwamba kuna viongozi wanaishi katika maisha yasiyo na ushuhuda mzuri. Sio jambo zuri. Hii ni Mathayo 5 mstari wa 13 mpaka wa 16. Kushindwa kufikia malengo au maono. Umejiwekea malengo, unashindwa. Nitafika hapa, haufiki. Nitakuwa hapa, haufiki. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zinawakabili viongozi. Ndugu yangu kiongozi, usiache kuendelea kunifuatilia katika masomo yetu ya uongozi. Leo nikuache hapo. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu ili kwamba masomo haya yakusaidie. Nikukumbushe tu kwamba kushindwa kufikia malengo au maono inasema Luka 14 mstari wa 28 mpaka 32, pale inaposema habari ya mtu anayetaka kujenga kwani asihesabu gharama, na ya mfalme anayetaka kwenda kupigana na mfalme mwingine, ana jeshi la watu 10,000 lakini kule walioko ni 20,000, anawezaje? Kwa hiyo ni mambo ambayo ni lazima tukae tujifunze. Barikiwa sana, tukutane kwenye kipindi kingine. Asante sana.